Eldoret saying? Are they in support of the bill? Do they want MPs to pass this bill or not?
Good morning, Brenda. Opinion is divided here in Uasin Gishu County. Remember, in 2010, the Constitution ushered the two-thirds gender rule aimed at ensuring that men and women got equal chances. Even though the Constitution demands that women got equal chances as men, achieving it through relevant legislation has become a pipe dream. But let's just listen in to what residents of Uasin Gishu County have to say. Labda uweze kutuambia kuhusiana na haya mambo ya two-third gender rule. Mwaka 2010 tayari katiba iliweza kuidhinisha kwamba wanawake na wanaume wanapata chance sawa, lakini hadi kufikia sasa tumeona mambo hayajawezekana. Je, kama mkazi wa kaunti hii una maoni gani?
Kulingana na mimi, I'm supporting the two-third gender rule, lakini shida tu mali iko ni vile kama wataenda kwa debe na wanaume wachaguliwe ni sawa, lakini kama wataenda mambo ya nomination, tunajua ya kwamba watu watachagua slay queens ama madada zao ama marelatives zao, lakini kama wataenda kwa debe, mimi sina wasiwasi. I'm supporting the bill. Hawa ni wamama yetu, hawa ni madada zetu, hawa ni watoto yetu. Yeah.
So unasema vyama kwamba vimekuwa vikiwateua maslay queens.
Yeah, machama sasa iko na wenyewe, so wanachagua maslay queens, madada zao, marelatives zao. So hiyo ndio imekuwa shida kwa hiyo mambo ya two-third gender rule.
So ni nini hasa inafaa kupaswa kufanyika?
Kitu inatakikana ifanywe, wacha hao madada waingie debe na wanaume, tuchague kulingana na kazi yao. Yeah.
So ungependa wabunge wawapigie kwamba wapitishe mswada huu ama wewe unasemaje?
Nataka wapitishe, bora wawe na sheria vile hao watachaguliwa, lakini wasipitishe tu blindly, alafu ikuje machama wachague maslay queens. Hiyo ndio hatutaki kabisa.
Haya.
Yeah.
Asante sana. Huyu amesema mambo ya maslay queens kuteuliwa. Wewe ungependa wabunge wapitishe huu mswada, na kama wanafaa kupitishwa, kwa nini unahisi kwamba ni kipi ambacho kimekuwepo ambacho hakijaweza kuzingatiwa kwa muda mrefu?
Ningependa kusema hivi kwa maoni yangu mimi, kama itawezekana ipitishe hii mswada, lakini haki itendeke na mambo ya unajua, sasa tukisema ya kwamba itapitishwa na wamama wachaguliwe, kila mtu atakuwa sasa na mtu wake wa kuchagua. Sasa kama Slay Queen sasa, kama tukienda hivi, huyu atasema sasa huyu ni yangu, huyu mwingine aseme huyu ni yangu, na labda itakuwa ni mambo ya familia. Lakini kama ingewezekana ya kwamba waende debe, wapige kura kama wazee, kama watu wa kawaida. Wakati tunapiga kura tupige kama kawaida. Naweza toa mfano mzuri kama Joyce Laboso wa Bomet. Wakati yeye mwenyewe alijitokeza akaenda debe na nani na Isaac Ruto. Na kukawa na uwezo ya kwamba Joyce Laboso alichaguliwa na watu na akapenda na watu na akafaulu kuchukua hiyo kiti ya ugavana pale Bomet. So ningependa kushauri hao watu ya kwamba tafadhali tusiende mambo ya uchaguzi na tusipitishe hii mswada. Kama tutapitiza, ikue wamama waende kwa debe, tufanye mambo yote ikuwe sawa. Kama wanaume tufanye campaign, hiyo ni mambo sawa.
Asante sana.
Yeah.
Wanakuita nani bwana? Maoni yako ni gani?
Ya, naitwa Job Nyang'acha. Swala hili la kina mama kutaka kuwa na nafasi sawa na wanaume limetukera sana kwa miaka mingi, na ukiona wale wanaume ambao wako bungeni wamekataa kwa muda mrefu kupitisha mswada huu, wana sababu. Kwa sababu kila siku tunaona tu kina mama hawa wanajitokeza, oh, tunataka tuwe na nafasi nyingi katika bunge, katika Senate. Yaani wanataka kuwa sawa na wanaume kwa nini? Na hata kwa Biblia imeandikwa vizuri ya kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia, so yule mwanamke yeye ni shingo. Wakubaliane na hayo ya kwamba sisi hatuwezi kukubali kabisa kamwe tuwe sawa na hawa wanawake, sababu wengi ambao walipelekwa pale kama Maslay Queens, unaona wengine wameacha wazee, wengine wameenda sababu wamejiweza. Sasa nani atakuja kutupikia kwa nyumba ikiwa hawa wabunge watapitisha mswada kama huu? Tunasema ya kwamba sisi wanaume hawa wake ni wetu na lazima watuheshimu, lazima wawe chini yetu kila wakati, liwe liwalo.
Hauoni ni Kana kwamba unaendeleza taasubi za kiume.
Hapana, tunasema ya kwamba ndio, hata Biblia takatifu, sio mimi niliandika Biblia. Biblia iliandikwa kitambo. Imesema vizuri ya kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia. Sasa sio mimi niliandika. So mkianza kusema hata wacha nikuulize nani Elvis. Wale wa mama ambao walisimama wakati mwingine wakapigana na wazee katika uchaguzi, kina Laboso, kuna wengine ambao wameingia katika bunge, si, walipigana na wanaume mpaka wakashinda. Mbona hao wengine wanataka kupita shortcut? Kwa nini? So tunasema ya kwamba hatutaki maslay queens katika mabunge zetu, bunge la Senate na bunge la county nini, bunge la taifa. Hatuwezi kubali.
Hayo ni maoni yako. Haya, tumalize na wewe. Wanakuita nani bwana?
Wananiita Don Alex Opio. Sisi kama vijana tunapinga huo mswada. Tunaomba bunge kwamba siku ya Jumatatu wanapoenda kuzungumzia hayo mambo, let them improve on that legislation to also increase, waweze kuweka hata wajumuishe vijana, so gender and the youth also, yeah.
Thank you very much. Brenda, according to World Bank data, is that 61% of women parliamentarians in Rwanda, that's according to that data. Also, we have 34% of women parliamentarians in Tanzania, followed closely by Uganda, 34%, and Kenya trails at 22%. So it's a small matter of time that will determine the fate of the two-thirds gender rule that was ushered in 2010 with the Kenya Constitution. Back to in studio.
Right. Thank you so much, Elvis Kosgei, for that. And Wakili, you've had residents of Eldoret saying